Soko la Makumbusho au stendi ya Makumbusho, hapa ndo mkusanyiko wa watu wote ambao wanatoka wilaya mbalimbali, kwa sababu wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam ni lazima wote washukie hapa. Kwa hiyo ni lazima ukutane na changamoto ni nyingi, na kwa mfano changamoto ya kwanza, tuna ubovu wa kituo cha stendi ya Makumbusho. Hicho kituo ni kibovu, barabara yake ni mbovu. Kwa hiyo unajikuta magari mle, daladala, springi zinakatika, vitu vingi vinaharibika. Madereva daladala wanakuja wanalalamika, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nikawa nimejaribu kuwasiliana na msimamizi wa hicho kituo ambaye anateuliwa kutoka manispaa kwa ajili ya kusimamia hapo, akawa ameniambia kwamba changamoto hizo tuko karibu kuzimaliza kwa ajili ya kurekebisha hicho kituo na chenyewe kikaingia kwenye standard ya mpya kama unavyoona vituo vingine kama vilivyojengwa kama stendi ya Ubungo na sehemu mbalimbali unavyoona kama kile cha simu 2000. Kwa hiyo huo ni mpango ambao upo kwamba ni lazima vile vituo vyote vya mabasi ya daladala ya kwenye wilaya ya Kinondoni vifanyiwe marekebisho. Unajua kila kitu unavyokuja kukifanya lazima kiwe na azima yake, kiwe na mpangilio yake. Kwa mfano kama mimi mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa na mimi ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mtaa wangu wa Bwawani. Na maana shughuli zote zinazoendelea hapa mimi ndio ninayeziratibu. Lakini pamoja na kuziratibu, ndio maana tukaelekezwa na manispaa, ikatupa maelekezo kwamba ni lazima tutengeneze kamati. Zile kamati ikiwepo na pamoja na kamati ya ulinzi ya usalama ya mtaa wangu, na mimi ndio mwenyekiti wake. Ndipo sasa napoenda kwenda kuangalia ile kamati inaniletea mapendekezo. Bana, wale watu wanapiga debe, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Baada ya yale mapendekezo yao kunipa sasa mimi kwenye kikao changu mimi na wao, ndio tutatoa maamuzi ambayo yatakayo sahihi kwa ajili ya mtaa wetu na kwa ajili ya usalama wa mtaa wetu. Ni kitu cha msingi sana kwenye mtaa, kwa sababu bila usalama, bila amani, hamna kitu chochote ambacho kinaweza kikafanyika kwenye mtaa. Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, yani kusema ukweli, katika eneo langu, yani akidhubutu mtu yoyote kufanya mambo kama hayo ya madangulo, kwanza namuonea huruma sana. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi eneo langu lote jinsi lilivyozunguka, pamoja na population ya watu wote wanaoendelea, mimi napata taarifa masaa 24. Yani eneo jinsi lilivyozunguka, yani kwa upande wa information, mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa ninapata taarifa masaa 24. Kwa hiyo mpaka sasa toka nimeingia bado sijapata maeneo ambayo wanafanya hizo biashara za madangulo au kuuza pombe au kufanya biashara ya kujiuza. Na kama atatokea mtu yoyote au mwanamke yoyote au binadamu yoyote anayejiona kwamba anaweza akafanya hiyo biashara ndani ya mtaa wangu, mimi sidhani kama nitapona naye, kwa sababu kwanza ni uvunjifu wa maadili. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi eneo langu lote limezungukwa na madhehebu ya misikiti na makanisa. Nadhani labda ndo Mwenyezi Mungu nalo labda anaweza kaa linabariki sana sana sana. Kwa sababu mwisho wa siku hivyo vitu ukivifanya karibu na maeneo ya misikiti na makanisa au na eneo ambalo la kumcha Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo ni baya kabisa, ambalo hata Mwenyezi Mungu yeye anamchukiza. Kwa hiyo hilo, ndugu mwandishi wa habari, namshukuru Mwenyezi Mungu katika eneo langu jinsi ilivyo. Mimi mwenyewe naamka usiku wa manane, naweza nikavaa t-shirt na kofia, nikazunguka ndani ya mtaa wangu jinsi ulivyo, kwa mipaka yangu jinsi ilivyo yote, pamoja na kamati yangu ya ulinzi na usalama ambayo niko nayo, ambayo nimeiteua. Sijawahi kuona sehemu yoyote inafanya biashara hiyo. Na nasema kama mwenyekiti mimi wa ulinzi na usalama wa mtaa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa Njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.